A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ni siku nyingine tena tunaanza kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kutuamsha salama na kutupa afya njema kuweza kwenda kutekeleza majukumu yetu ya kila siku. Siku nyingine ya kwenda kwenye mihangaiko ya hapa na pale. Leo kidogo ruti imebadilika, maana kuna sehemu natakiwa kupita kwenda kusalimia kidogo. Si unajua tena sisi wazaliwa wa hapa hapa Dar. Kwa hiyo wazazi wetu, ndugu zetu, jamaa zetu wengi wako hapa hapa Dar. Kwa hiyo bwana, leo kidogo ruti imebadilika, natakiwa kwenda kidogo kuwasalimia. Kwa ruti yangu leo ni inaenda, itapitia huku Kibada. Taenda Kibada. Kibada kuna of course naweza kapita darajani, lakini nikipitia Kibada kwa sehemu ninayokwenda napunguza kimuda, corrugation za usumbufu pale darajani nini. Kwa hiyo inanilazimu kupita huku kidogo, ni shortcut, lakini so shortcut kivile, kwa sababu ukiangalia kwenye Google Map hapo ninapoenda sasa hivi almost kunalingana, hata nikipita huku nikipita huku kote sawa tu, kilomita zinazidiana moja. Kwa huku of course inazidi moja, huku zinakwenda zile zile. Kwa hiyo nimeona wacha na badilishe na njia. Kwa hiyo leo itakuwa ni Kibada. Kibada na nyoosha, kuna sehemu kunaitwa Chekechea pale, kuna shortcut moja pale ambayo inaenda itaenda kutokezea Kijichi, wanapaita ni Mbagala ile. Eneo lenyewe ninaloenda ni Mbagala, ila Mbagala ni kubwa sana kama unavyoiona Kigamboni. Kigamboni ni kubwa. Kigamboni imeanzia kule, ukishatoka tu pale darajani pale, ukivuka unakuwa tayari ushaianza Kigamboni. Kwa Kigamboni sio ndogo kihivyo, ni kubwa kiasi chake. Nitie hapa mafuta, ngoja nitie tu hapa mafuta kwa sababu Puma nao sio baya sana, japokuwa wanazidi bei yao inazidi na kule kwa shilingi kama 40, 5,000.
Hapa Puma kidogo inazidiana na ile Shell niliyoizoea kwa shilingi kama 30, sababu kule Shell ninayoizoea ni kama mafuta lita moja ni 2710, hapa Puma ni 2752, kwa almost kama shilingi 30. Haina effect sana kwa lita, kwa mafuta ambayo mimi naweka effect yake ni ndogo sana. Sema kama unatia mafuta kuanzia lita 100, effect ipo, japokuwa nayo sio kubwa, kwa sababu kama mfano lita 100 kwenye 2710 inakuwa umesave shilingi 40, 42. Kwa hiyo kwenye lita 100 ukichukua ile 42 ukazidisha mara 100 unakuwa umesave kama shilingi 4210. Sasa 4210 kibongo bongo, labda wewe unawapa watu msaada, unataka kuwasaidia mtu, lakini so issue sana, ni hela ndogo. Nasema hii pia chengine, kuna sheli tunazipenda kwa sababu moja, zile mashine zao za kutilia mafuta ni nzuri, yaani kuibiwa mafuta ni sio ni issue, kwamba naniliu zao ni ziko vizuri, yani tofauti na hizi zingine. Kwa kuna baadhi ya sheli yani unakuwa kama sisi bodaboda ambao tunatia mafuta kidogo kidogo hatuzipendi, kwa sababu kunakuwa na kama tunahisi kama tunaibiwa hivi. Kwa hiyo naona bora ukatie kwenye hizo sheli hizo nyingine, so hizi za naniliu. Kwa hiyo na kuna bodaboda tunakuwa makini sana kwenye swala hilo. Hizi pikipiki unatia mafuta ya 3000, 2000, of course kwa sasa hivi ni 3000 lita. Kwa hiyo mambo ya kwenda kunitilia mafuta unatia bwa, yanamwagika kama unamwaga, unafungua bomba la maji, dakika moja yashajaa. Ananiambia nishamaliza, mimi naona kama niibia. Kwa hiyo tunaona bora tuende kwenye sheli zile ambazo mafuta yanaenda taratibu yani. Kwa hiyo inakuwa yani kuibiwa ni issue. Unaona kuna sheli fulani fulani hivi hapa. Unakuta pikipiki hizi ndogo ndogo wanazipenda sana. Hii bwana ndo Kibada hii. Rudi pale naniliu tulikuwa tunaelezea kuhusiana na haya mananiliu haya maeneo ya Dar haya. Tunaiongelea Mbagala, tunasema Mbagala. Mbagala ni kubwa kama unavyoiona. Mo Soka OG. Hiyo gari bwana ya ndugu yangu bwana mmoja hivi tunafanya naye kazi. Anajiita Mo Soka mwenyewe. Ni vizuri. Anasema yeye maisha yake ashachagua huko kwenye biashara, si wengine bwana biashara zimetushinda. Kwa hiyo Mungu amfanyie wepesi, kwa sababu pia kumwombea mwenzako moja ya hatua hiyo. Umekubaliana naye kwa Mungu amnyoshee bwana, akimnyoshea yeye siku hata mimi nikizidiwa, unajua wapi pa kukimbilia. Sasa kama unaendelea kumwombea dua mbaya ndugu yako, au unaanza kumchukia kwa sababu anacho, dunia ina mengi, usikute yeye mazingira yake, mzee wake au nani alikuwa kashamwekea njia hizo. Kwa sio rahisi rahisi yani. Ukiona mtu mpaka akafanikiwa bwana, respect.
Kwa kile alichofanikiwa bwana. Maana wewe hukuweza kufanya kama yeye alivyofanya. Kwa bwana, respect kwake Mo Soka Mohamed Asmani. Mo Soka, respect kwako bwana. Mungu azidi kukuzidishia bwana. Bwana yote Kibada hii. Rudi bwana, ni maelezo. Ukiambiwa Kigamboni, Kigamboni ni kubwa, ina maeneo hayo Kibada, Vijibweni, sijui Cheka, yani ni wilaya yani. Of course Kigamboni ni kubwa zaidi kuliko hiyo Mbagala. Mbagala hatuwezi kusema ni kubwa kama Kigamboni, ila nayo pia ni kubwa, japokuwa yenyewe kwenye wilaya ya Temeke. Unavyohitaja Temeke unahitaja ni wilaya, ila ndio ina sehemu hizo kama Temeke. Kwa hiyo Mbagala nayo ina eneo, ni eneo kubwa nalo, ila sio kubwa kivyo kama Kigamboni. Kigamboni bwana kubwa bwana, maana Kigamboni mpaka Tuangoma huko ni Kigamboni, Cheka, Kimbiji huko unaenda kilomita karibu 40, lakini kwa Mbagala haina sehemu yenye umbali wa kilomita 40. Kwa hiyo ni kama ni sehemu tu, japokuwa ni kubwa nayo. Maana Mbagala ina Mbagala Sukipati, Mbagala Kuu, Mbagala za Kiemu, Mbagala Rangi Tatu, Mbagala Charambe, yani kwa hiyo ni eneo kubwa kwa kiasi chake, lakini sio kubwa kama ilivyo tunaposema Kigamboni au Temeke. Temeke ni wilaya pia, kwa wilaya ya Temeke. Kwa hiyo Temeke kama ni wilaya, ina maana Mbagala iko ndani ya Temeke. Kwa bwana, leo nimebadilisha njia, nimepita huku naelekea Mbagala. Mbagala sehemu moja wanapaita Sabasaba. Yale Sabasaba, kuna sehemu inaitwa Kugudadi. Kwa sasa nimeona nibadilishe tu njia. Of course naweza nikapitia kule darajani, lakini nimeona ngoja nipitie huku ili niweze kupata pia view nyingine za kuwaonyesha jiji letu la Dar es Salaam na wilaya yetu ya Kigamboni pamoja na huko ninakoelekea. Hii bado Kibada hii mpaka pale kuanzia Chekechea nafikiri ndo inaanza kuhesabika Kibada imeisha, inaanza kuingia sio eneo jingine huko inaitwa sio inaitwa madhara. Mtu anaendesha gari huko anaongea, anasahau kama anaendesha gari. Siendesha gari huku unaongea, lakini unaendesha gari huku unaongea, unaanza kuendesha taratibu. Barabarani bwana, kila mtu na akili zake. Anasema hakuna ajali isiyokuwa na sababu. Sababu kama mtu anakuwa makini anaepusha hizi ajali nyingine. Yeye asipokuwa makini akitokezea mbele, naye asipokuwa makini, mwisho wa siku mnakutana katikati tayari tena. Kwa bwana, umakini unahitajika sana barabarani.
Yaani mambo ya ukishakuwa unaendesha unatakiwa uwe makini. Yaani masuala ya kuendesha huku unaongea huku si una chati na simu, yaani ni hatari. Maana unaweza wewe ukasababishia wengine matatizo. Ongea la basi, lakini macho yako na masikio yawe yanasikia. Sijui nani nipigia simu, mimi sasa sipokei simu. Hii bwana ndio hiyo shortcut hiyo. Ni barabara bwana, ni shortcut moja matata sana kwenda Mbagala. Japo kuwa ni ndefu, lakini ni shortcut nzuri sana. Huu mji umekuwa muda mrefu bwana, haujakuwa muda mrefu sana. Na ulikuja baada ya NSSF nafikiri kuanza kujenga jenga majumba hapo, ndio akajenga na hii barabara nafikiri majumba ya NSSF ndio akaamua kujenga na hii barabara. Kwa hiyo hizi nyumba za humu zote unazoziona hizi sio za miaka mingi. Of course hata viwanja vyake mtu anayejenga awe anajiweza kidogo, sio ili mradi tu, sio yoyote tu anaweza akajenga, lazima awe anajiweza kidogo, sio kila mtu anaweza akajenga huko. Viwanja vikishakuwa viko kwenye mlima hivi vimeinuka vimeinama, huwezi kuta wazee wa squatter wanajenga, sio rahisi. Na kutafuta leveling hapo sio mchezo. Majumba yenyewe NSSF haya hapa yalishauzwa uzwa, lakini watu wanayamiliki. Barabara nyingine hiyo huku, majumba mengine yako mengi sana, yaani kiasi patengenezwe hadi barabara, kwa sababu pia waliokuwa wanawauzia nyumba zimeuzwa bei kubwa sana, kwa hiyo ilikuwa lazima ujenge barabara ya watu kufika huko. Nadhani unajionea huko maeneo mengine hata kujengwa hayajajengwa bado, ni ndefu, kwa sababu hapo tunakoenda ukizunguka kwa kule Mbagala kupitia kule darajani ni kilomita 20, kwa barabara hii ni kilomita 19. Kwa unaweza ukaona ni kama kilomita 1 tu unasema.
Kwenda ilikuwa haiko official barabara na haijajengwa. Kama unataka kupita ilipokuwa bado daraja nini ile daraja halijakamilika, ilikuwa lazima ukipita kupita Kigamboni pale lazima upite huko huko, kwa hiyo uende, yaani kwa ni mzunguko mkubwa, hamna njia na hii njia ikuwepo. Lakini sasa hivi hii njia ipo, kwa hiyo huna haja ya kwenda mpaka Kongowe huko. Unapiga shortcut hapo, unaingia hapo hapo. Sasa hivi tunaingia tayari Mbagala. Hapo sasa hivi tunaingia Mbagala, tunaanza Mbagala Kuu, of course tunaanza kuingia hiyo. Ndio huko ndani ya Mbagala Kuu ndo kuna hiyo Kijichi. Kijichi si mgeni nani si nani, na hii inaitwa mgeni nani, sio na historia yake nayo, kwani wameipa mgeni gani eneo hili? Eneo linaitwa mgeni nani ndani ya Mbagala Kuu. Kozi huku nako kulipata bahati ya hizi lami hizi serikali ilizijenga kwa sababu kulikuwa kuko ovyo ovyo huku, yani manyumba yalikuwa yani kwa namna ya kufika huku ilikuwa shughuli. Nashukuru serikali imepambana, barabara zimejengwa za kuunganisha huku, kama hapo Kijichi hapo, yani ndo kuko safi mpaka mitaani, yani walipata si msaada, yani barabara kila sehemu mitaani mpaka mitaani ni ndogo ndogo hivi hivi, lakini barabara zipo. Kwa namna ya kufika imekuwa ni nyepesi, unafika kiwepesi kabisa kama unataka kuja huko. Kwa namna moja ama nyingine serikali imefanya jambo. Kulikuwa na Kijichi huko, naanza kuikata Kijichi Mbagala Kuu. Barabara hizi mpaka mitaani ndani kabisa, wamewekewa tena zege, sio barabara zege hiyo. Unaona kulikuwa ni ovyo kabisa, barabara zilikuwa haziwezekani. Na sehemu ukiona imetiwa zege, jua hiyo sehemu hiyo bwana, da ni shida. Ndio unajionea barabara ni mitaani.
Tulia. Safi kabisa. Naona Kijichi. Kijichi.
Enda bwana, ndo huku bwana, Bugudadi inaitwa Mbagala Bugudadi. Unaona barabara zilivyo nzuri, ndio hivyo bwana. Huku tofauti na kwetu kule, huku bado nyumba zilijengwa Kiswahili Swahili sana. Nyumba ni za hapa mbele, huko ndani ndani huko mieyusho, hata gari haifiki huko. Wakati mimi niko ndani ndani na barabara inanifikia na mpaka ndani kwangu, ila huku huku ukiwa barabara, nyumba yako haiko barabarani basi tena bana, ndo Bugudadi huko. Nishafika hapa kwa mzee hapa, nimsalimie hapa, nisepe zangu.